Kwamba askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit ameitaka serikali kuajiri viongozi wa kidini shuleni ili watoe mafunzo kuajiri wachungaji ama chaplains kule shuleni. Robert Malala anakamilisha taarifa ifuatayo.
Askofu Ole Sapit amesema kwa asilimia kubwa wanafunzi wameathirika kimawazo na mienendo kutokana na likizo ndefu ya korona, hivyo basi wanahitaji ushauri na mahubiri ya kila mara ili kurejea katika hali ya kawaida. Akiongea katika shule ya upili ya wavulana ya Nambale katika eneo bunge la Nambale wakati wa kuzindua ujenzi wa madarasa manne yatakayojengwa na All Seasons Contractors Limited, Askofu Ole Sapit amesema kuwa ni vyema kwa kila shule kupewa mchungaji ili kusaidia walimu na wanafunzi.
Our children were at home for a very, very long time, and our teachers as well. So we realize that there is a lot of need for social psycho support in prayer, in counseling, in motivation, in giving them hope, so that they are focused and they get back to the right focus in terms of education. So I want to call upon all of us, particularly the ministry, that we continue to fast track the capacity of all of us getting chaplains in our schools. And we as the Anglican Church in Carlisle College in Nairobi and St. Paul's University have developed a robust chaplaincy program at diploma level where clergy are trained, particularly to be schools chaplains. We are also training chaplains for the Kenya Defence Forces, chaplains for the police force, and we want to ensure that the presence of God and the presence of the Word of God is in every sector of life, so that we give support and make a contribution. That is why we are here, and that's why we are celebrating in this school, where our principals and the school fraternity have gathered here so that we may have that opportunity to minister.
Ole Sapit amekariri kuwa ni vyema kwa wanafunzi kukumbusha umuhimu wa elimu maishani ili kukuza kizazi chenye manufaa kwa taifa la kesho.
So that we are able to give them the opportunity to be able to listen from God, to pray for them, and also to encourage them that there's a bigger future ahead of them, and any destructive moment will be a cutting short of their lives. So we want them to be focused and learn, because they are the future Kenya is waiting for. They are the future the world is waiting for. A solution givers.
Wakati huo huo, askofu huyo amefichua kuwa kanisa la Kianglikana kote nchini limeanzisha mpango wa kuhamasisha walimu wakuu, wazazi na wanafunzi, mbali na kuchangia katika masuala yatakayokuza sekta ya elimu.
As the Anglican Church, we also have a decade strategy. We call it a wholesome ministry for a wholesome nation. And every year we have a particular thematic area. And this year, 2021, our thematic area is a wholesome education and education that transforms. And we have teamed up with the Ministry of Education. I went to see the minister and we were able to be given permission to visit our schools wherever we shall be, so that we can be able to give them an opportunity to be refocused on what is the right moral values, the right vision and focusing in education for our children, so that we curb the current menace of burning of dormitories and disruptions of school learning because the learners are panicking or the learners are going through some emotional problems.
Hata hivyo, kiongozi huyo ameelezea kuwepo na umuhimu wa washikadau kuingilia kati na kuboresha miundo msingi shuleni haswa wakati huu wa janga la korona. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatutamatishia awamu ya kwanza.